Tena mwaka wa 2025. Hivi nawatangazia mwaka wa 2025 wa uwezo, mwaka wa 2025 wa mibaraka, mwaka wa 2025 wa kucheka na mwaka wa 2025 wa mafanikio kiroho, kiafya na kiuchumi. Neno hili liwe kwa kila mmoja ambaye anashangilia Bwana kwa asubuhi ya leo. Bwana niambia niwaulize question ama swali ambayo nawauliza tunaipata katika Amos sura yake ya 3 mstari wa 3. Amos sura yake ya 3 mstari wa 3 inasema hivi, sikia. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Watu wawili wanaweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Jibu ni hapana. Neno la Mungu kwetu kwa mchana wa leo ni kwamba ninajua kwamba kila mmoja wetu alisema na Mungu mwaka wa 2025, Bwana ninataka unibariki. Mwaka wa 2025, Bwana ninataka uniinue. Mwaka wa 2025, Bwana imarisha ndoa yangu. Mwaka wa 2025 bariki watoto wangu na vyote ambavyo inakuwa navyo. Mungu anasema si vibaya, ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri, lakini analolitaka Mungu ni kwamba mwaka huu wa 2025 utembee pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na somo letu la asubuhi ya leo ni heri ya kutembea pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa itakuwa ombi lako asubuhi ya leo, ikiwa itakuwa uamuzi wako asubuhi ya leo, ninakwambia hautakosa baraka za Mungu, bali Bwana atakubariki na Bwana atakuinua katika mambo mengi yote. Yesu anaongea katika Injili yake ambayo aliandika Mathayo sura yake ya 6 ule mstari wa 33. Mathayo sura 6 mstari wa 33 anasema hivi, aseme tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengineyo yote mtazidishiwa. Sikia nikwambie mpendwa, umeingia hapa asubuhi ya leo, watu wengi hujitaabisha na mambo mengi bure. Nilisoma katika Injili ya Luka asubuhi ya leo ile sura yake ya 10, ukiendelea unaanza kwa mstari wa 33 mpaka 42, pale panakuwa historia ya wadada wawili, mmoja anaitwa Martha, mwingine anaitwa Mariamu. Hawa wadada walijaliwa neema ya kutembelewa na Yesu. Yesu akafika nyumbani kwao. Yesu alipofika nyumbani kwao, huyu Martha akasema hivi, Yesu amefika, si vizuri Yesu atoke hapa na hakula chakula, si vizuri Yesu atoke hapa na hakunywa chai, si vizuri Yesu afike hapa na hakushughulikiwa. Akaanza kufanya shughuli, akatafuta makala, akatafuta alimenti, akatafuta maji, akatafuta kila kile ambacho kinafaa kusudi Yesu atoke pale amekula. Sikia nikwambie, wazo la Martha halikuwa mbaya, lilikuwa wazo zuri. Lakini mnajua katika maisha, nataka kusema na mtu mmoja wa Betheli asubuhi ya leo, uwe na priority katika mwaka wa 2025. Usichange change mambo, angalia yale yako muhimu ambayo utaleta kwa Mungu na Mungu atafanya kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Priority ya Martha haikukuwa priority ya Mariamu. Sikia nikwambie siri nyingine. Hapa Betheli kwenye tuko, katika jamaa yako, katika utumishi, katika huduma, usikuwa unafuata wengine nyuma. Ukiona wewe amekushinda kwa hiki, na wewe fanya kingine ambacho kitakupatia nukta kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu akasema sitajali Martha, hata kama Martha anahangaika kwa kutafutia Yesu chakula, mimi najua kitu kimoja kiwa muhimu ni kukaa pembeni ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatakia mama mmoja wa Betheli kukaa pembeni ya Nikwambie, Martha akasikia wivu. Unajua leo tunateswa katika hata makanisa na majamaa na kitu wanaita wivu. Ambia pembeni yako wivu ni kitu mbaya. Wivu itafanya hutaendelea. Wivu itafanya ubakie ule ule. Achana na wivu 2025. Uwe na mawazo ya kubariki bana kulaani. Uwe na mawazo ya kufanya mema na Mungu atakubariki. Martha anafika kwa Yesu. Anamwambia Yesu, c'est pas possible. Est-ce que Yesu uko na akili? Hauone jinsi mimi niko nataabika juu kule. Lakini ona huyu dada yangu Mariamu amekaa kitako pembeni yako, bali msukume anisaidie. Naona nyamaza. Mawazo yako sio mawazo ya Mungu. Njia zako sio njia za Mungu. Mafikiri yako sio mafikiri ya Mungu. Unafikiri fulani atakufa, lakini nakwambia hatakufa, ataishi. Unafikiri fulani atakuwa maskini, lakini Mungu atamuinua. Bwana, ninapenda Yesu sana. Ingekuwa Yesu alifika mwi periode yetu, hangelifanyaka hata 3 jours, bangimuua mara moja. Martha anafika mbele ya Yesu, anafikiri atapata favor kwa Yesu. Na anafika na wale nachongea mwingine. Kumbe Wakristo wengine na watumishi kazi yao ni wachongeri, wachongea. Ripoti kwa mchungaji, ripoti kwa mzee, ripoti sijui kwa baba, kwa mama. Sikia, ogopa mwenyewe na kuchongea kwa Mungu. Akikuchongea kwa mwanadamu iko nile sans effet. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Martha anafika, anaona Yesu atampakala mafuta. Na Yesu anamwambia Martha, Martha, Martha. Yesu alikuwa akivunja moyo na kumwambia Martha, Martha, unasumbuka na mambo mengi, mambo mengi bure. Sikia nikwambie, mambo ya mwili ni bure. Hata ujenge magorofa, hata upate mwanaume mwanamke mzuri, hata ununue magari, hata upate cheo, hata uwe na huduma gani, bila Yesu ni bure. Kitu muhimu katika maisha yako, tafuta kuwa na Yesu mahali kote ambako utaenda. Eti Martha, unasumbuka na mambo mengi bure, lakini dada yako Mariamu amechagua fungo jema ambalo hataondolewa nalo hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome neno la Mungu. Nimesema kichwa ya somo letu asubuhi ya leo ni heri ya kusafiri au kutembea pamoja na Mungu kwa mwaka wa 2024. Hii ndio iwe projet yako. Hii ndio iwe shughuli yako. Kama inakuwa shughuli yako, nakwambia hautashindwa, lakini utaweza. Hautaanguka, lakini utasimama. Hautaomba, lakini utapata faida kila leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame basi tusome neno la Mungu. Tungelikuwa na wakati tungesoma mashairi 4, lakini sababu ya kuhofia wakati tutasoma tu mashairi mawili, lakini andika au mnaandika. Tutasoma Kutoka sura 33 mstari wa kwanza mpaka 15, ni marefu kidogo. Tungelisoma vile vile Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 3 mpaka wa 4. Injili ya Yesu ambayo anaiandika Yohana sura yake ya 15 mstari wake ni wa 5. Ndio tuishie kwa yale mashairi machache na mengineyo yatafika kule chini. Tusome Kutoka sura yake ya 33, tunaanza mstari wa kwanza hata mstari wake wa 15. Neno linasema hivi, mstari wa kwanza: Bwana akanena na Musa haya, ondokeni, katokeni hapa, wewe na hao watu uliowaleta, wakweye ama waendelee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Soulignez le verset katika Biblia yako, wala uandike katika kitabu. Ningependa uisouligner sababu tutaizungumzia. Nami nitatuma malaika aende mbele Nami nitawafukuza Mkanaani na Muamori na Muhiti na Muperizi na Muhivi na Muyebusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema kwamba nami nitatuma malaika aende mbele yako wewe Musa. Sikia, turuke sababu wakati wetu wako mwingi, turuke kwa mstari wa 12 mpaka 15. Neno linasema hivi: Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hunijulishe ni nani utakayemtuma pamoja nami. Wala Musa kitu compliqué. Mungu amesema tenda na nani? Kwa ile verset 2 alisema ataenda na malaika, lakini Musa ana néglige, anadharau presence ya malaika kwenda naye. Sikia venye Musa anaenda kudai. Mstari wake wa 13, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. 14 akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. 15, sikia declaration ya Musa, na pale kwa somo letu kubwa liko, anasema hivi: naye Musa akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaipenda kwa Kifaransa, sikia hizi ile 15 nasema mu français. Moïse lui dit, si tu ne marches pas toi-même avec nous, ne nous fais point partir d'ici. Gloire à Dieu, sifa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili sura yake ya 6 mstari wa 3 mpaka ule mstari wake wa 4. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Sikia mstari wa 4. Basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Yordani wakakata miti. Ni neno la Bwana, tunaweza kuketi. Mwambie mwenzako kwamba taka kutembea na Mungu kwa 2025. Mwambie tafuta kutembea na Mungu katika 2025. Maana kutembea na Mungu ndiyo chanzo ya réussite ya kiroho, ndiyo mwanzo ya réussite ya afya yako, ndiyo mwanzo ya réussite hata na uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Israeli wako katika jangwa na Mungu alikuwa amewaahidia, nitawapeni mji wa ahadi ambao ni Kanaani, mji wa maziwa na asali, wa mikate na asali, mji ambao unakuwa na kila kitu. Mwende. Sikia, kutoka Israeli, kutoka Misri mpaka Kanaani ulikuwa ni mwendo wa siku 3. Ulikuwa ni mwendo wa siku ngapi? Siku 3. Lakini Israeli walifanya miaka 40 katika jangwa. Wanatoka hapa sababu walikuwa wenyewe hawakuwa na Mungu, wanaenda wanafika tena, wanafika hapa. Wanasema hapana, tulipotea njia, tuzunguruke. Wanazunguruka tena, wanajikuta tena viko hapa. Wanapita, wanaenda, wanazunguruka tena viko hapa. Na siku ziko zinapita. Bila Mungu hakuna kitu utafanya kwa 2025. Bila Mungu wachawi watakukula. Bila Mungu biashara yako haitasimama. Bila Mungu huduma yako haitasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika malengo yangu asubuhi ya leo ninataka mchungaji wa kanisa hili aongoze pamoja na Mungu, wazee wa kanisa waongoze pamoja na Mungu, waimbaji waimbe pamoja na Mungu, waombaji waombe pamoja na Mungu, sijue wa mama wa baba, kila huduma itembee pamoja na Mungu ili Mungu aonekane hapa Betheli na sifa za Mungu zipate kutajwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kanisani tu, hata nyumba yako, ndoa yako, tengeneza nyumba yako pamoja na Mungu. Fanya biashara yako pamoja na Mungu. Fanya shule yako pamoja na Mungu. Fanya kila kitu pamoja na Mungu, wala hakuna kitu kitakutikisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Israeli ya 3 jours banafanya karanta. Kumbuka ni siku ngapi, tangia siku gani Umeanza kufanya kama ni shughuli fulani, lakini haufike kwa lengo. Kumbuka ni siku gani umekuwa kanisani lakini haufanikiwe, ni sababu ulikuwa peke yako. Ndio maana Mungu anatualika kwa mwaka wa 2025 tutembee pamoja na yeye. Na Mungu anaambia Musa, sasa siku mumekaa hapa zinatosha, msimame mwende niwapatie kwa ile nchi ambayo niliapia Ibrahimu, ambayo niliapia Isaka, ambayo niliapia Yakobo. Na Musa anasema sawa. Na Mungu anamwambia sasa, mimi sitaenda na nyie Israeli, lakini nitawapatia malaika apite mbele yenu. Sikia, wakati watu wengi wanafikiri kwamba malaika haiko mkubwa kukupita, wako na valere kushinda malaika. Malaika ni mtumishi wako. Ambia Mungu akupatie mtumishi ambaye ni malaika, maana wewe una maana makubwa mbele za Mungu kuliko malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akasema hapana. Mnajua, usiingie katika kazi, katika huduma, usifanye biashara, usiingie katika unyumba bila kujua nani unaenda naye, vitakuletea shida na matatizo. Sasa mnajua kama Musa alifanya resistance, kama Musa alikataa malaika aende nao, Musa alikuwa anajua mamlaka ambayo alikuwa nayo Farao. Musa alikuwa na histoire. Unajua Musa ce n'est pas n'importe qui. Sikia niambie, niseme na mtu mmoja asubuhi ya leo, ile magumu, shida, vita unapitia ni maandalizi ya Mungu kusudi akutengeneze uwe mtu mzima na ufanye ile Mungu anataka ufanye kesho. Naona hamkunisikia. Nasema hivi, zile shida zako, ile magumu yako ya 2024, sijue na vitu gani, vile vyote ni preparation, preparatif ya Mungu kusudi Mungu akufikishe kwa degree fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnajua mara nyingine tunalilia utumishi, lakini unajua Mungu aliandaa Musa miaka ngapi? Mungu aliandaa Musa miaka 80, 80, anamtayarisha miaka 40 katika ufahari katika nyumba ya Farao, na alibaki mule, alielewa kila kitu, alielewa kizuri na kibaya. Tena alikuwa kama prince katika nyumba ya Farao miaka 40. Lakini sikia, maandalizi ya Mungu hayakuwa tu katika raha wala katika amani. Mungu zaidi anatuandaa katika mateso na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema haitoshi, Musa hawezi bado kunitumikia paske hayaonja magumu. Kijana mmoja mwenye hapa wanaume, usioe fie mwenye hakupitaka katika madifficulté. Ukienda kuoa fie ameishi raha, utakata jasho. Usioe na garso mwenye hakupataka shida, sababu dunia ni kupanda na kushuka. Kuna wakati wa prosperity na kuna wakati wa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akasema, Musa nimemwandaa kiasi kimoja, nimemwandaa kivitu, nimemwandaa kiakili, nimemwandaa kishule, lakini Musa anapungukiwa, hajue shida ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ile shida ya 2024 haikukuwa ya kukuua, lakini shida kusudi ujue kuaffronter 2025 ya amani, 2025 ya nguvu, 2025 ya success. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema lazima Musa aonje magumu. Unajua hata wakati tunaenda kufariji wengine, mtu kama amefiwa na mke wake, mtu amefiwa na mume wake, amefiwa na baba yake, ndio humo imepataka ni magumu unaweza kufariji. Lakini mfariji mwanaweza kufariji pia ni mwenye shaka pita mlile somo. Anajua ile uchungu ya kukosa mume, anajua uchungu ya kukosa mke, anajua uchungu ya kukosa mama, ya kukosa baba, ya kukosa mtoto mpendwa. Huyu atamfariji vizuri, sababu na yeye alipita kwa lile shule. Ndio Mungu akaruhusu Musa akakimbia. Na wakati Musa anakimbia, shabaha ya Mungu ilikuwa ampatie mafunzo, ampatie deuxième cycle. Alikuwa ishafanya premier cycle, lakini deuxième cycle alikuwa hayaipata. Ndio Musa akaenda. Mtu alikuwa prince. Mtu mwenye alikuwa prince ndio nini mu Kiswahili? Mtoto wa mfalme. Sasa anaenda kuwa mchunga kondoo.
Musa njoo ule alizoea kulala kwenye kuko akimatize, alizoea kulala mkura, anaanza kulala pembeni ya ng'ombe na inzi na wadudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu awezaye kujua mapenzi ya Mungu. Wewe ambaye Mungu amekuinua leo, tulia. Haujue kesho itakuwa nini. Wewe ambaye uko mchungaji leo, tulia. Haujue kesho itakuwa nini kwako. Wewe uko mzee wa kanisa, tulia. Haujue Mungu anakureserve nini kesho. Kuko watu wengine akipata tu kacheo kadogo kadogo, oh, démarche na changer, kusalimia watu na changer. Oh, sijue nini, huyu ni pumbavu, hajui kama yuko katika dunia. Dunia hii ni shida na taabu. Kama hata mwingine akipata tu nusu ya pesa. Unajua hapa katikati yetu kumu ya sasa dolari yake. Komwe hakusaka mili dolari yake. Sasa akipata tu kama isa dolari, utamuona jinsi atatembea. Unasema huyu kuko kitu. Mungu atuhurumie na Mungu atusaidie. Na wengine mnawaona hata kanisani, kama alivaa kanguo kamupya, ndio siku anapenda ile kutoea mbele, watu wote wamuone. Sikia, mimi nilikuwa naongoza kwaya, ninajua waimbaji. Waimbaji walikuwa wanafanya nini wakati mmoja? Kama anajua atauza nguo ya mpya ile siku hatakia kuimba, anabakia mbwa Kristo. Mtamuona sasa kutoa sadaka, aishasukiwa. Mtamuona sasa kutoa sadaka, aishatia na hivi. Vile vyote ni bure. Tafuta Mungu katika maisha yako, utaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa, Mungu akamfunza, na kisha miaka 40 ya raha na miaka 40 ya furaha, Mungu akasema sasa Musa amekuwa hai, amekuwa mtumishi wangu jinsi mimi nataka. Hapa akikutana na raha atajua atajikomportea yeye. Hapa akikutana na shida atajua atajikomportea namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamtoa Musa sasa, anamwambia sasa mission ndio ina hapa, amekwisha kupata mission, anaanza kuongoza Israeli. Unajua watu wanaliliaka mchungaji, watu wanaliliaka uzee, watu wanaliliaka ukuwa mama, watu wanaliliaka ukuwa baba. Kusimamia watu ni kukata jasho. Omwe wakupatie 5000 vashe ya kusimamia ke watu wawili. Mnaona sisi tuko hapa, kila mtu kuna mawazo yake. Baba mtu anasema ule pastor shakawia, wengine wanasema no sijui nini, wengine sijui nini. Kila mtu ana njia zake. Sasa kusudi upate ini response valable kwa kila mtu, inatakiwa Roho Mtakatifu akuongoze na kuvuvie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa sasa Mungu anamwambia umekawia humu jangwa, simama na watu mwende, na usiogope, sababu nitakupatia malaika atakuwa mbele yako. Musa alikuwa anajua Mungu sana. Mungu alikuwa anajua, Musa alikuwa anajua mazingira ya njia. Sawa, alikuwa berger, alikuwa anapita mpori. Sasa malaika huyu ndiye ataweza kutuproteger. Malaika ndiye ataweza kutukinga. Musa akaambia Mungu, mimi siko na wewe Mungu. Nakubali nitaenda. Kama nimepata neema kwa uso wako. Sijui kwa verse gani. Anasema Mungu, iko pale katika verse kwanza verse 12. Musa akamwambia Bwana, angalia wewe umeniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayenituma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, na umepata neema mbele yangu. Nasikia umesema mimi Musa nimepata neema mbele zako. Lakini sikia vile Musa anamwambia kwa verse 13, basi nakuomba ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kujua, ili nipate neema mbele yako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Ni neno la Bwana. Amen. Mnajua kwa nini Mungu alikuwa amekataa kwenda na Waisraeli? Sikia, kama unataka kutembea na Mungu, premiere des choses, kitu cha kwanza ujikonforme, ufanane, utii neno la Sana. Watu wengi wanajiita watumishi wa Mungu, watu wengi wanajiita wachakazi, watu wengi wanajiita Wakristo, lakini wanatembea kinyume ya neno la Mungu. Sasa kila mtu anayetembea kinyume ya neno la Mungu, huyu hawezi kwenda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anamwambia Musa kwa yale mashairi ya mbele ambayo tuliyasoma, anamwambia ninajua Waisraeli ni watu wa uzito, ni watu waasi, ni watu wa kurudilia rudilia makosa. Sasa mie Mungu sivumiliake kosa, nikienda na nyie, we Musa yuko lazima niende na nyie, nitabawia mdesert, wala hakuna mtu mwatafika kule Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, nilitaka kusema na mama mmoja, baba mmoja, kijana mvulana na msichana wa hapa petu Bethel. Unataka kutembea na Mungu kwa mwaka wa 2025, hakikisha umetubu dhambi zako. Hakikisha umejiweka safi. Hakikisha umesamehe wale ambao walikukosea. J'aime Jésus, napenda Yesu. Anapoongea katika injili yake Mathayo sura yake ya 6, ukisoma mstari wa 12 unaruka mstari wa 14, anasema hivi, aseme utusamehe makosa zetu kama sisi nasi tunafanyaka nini? Tunawasamehe waliotukosea. Hakuna Mkristo bila kusamehewa na Mungu, na hakuna kusamehewa na Mungu na ukusamehe walikukosea. Sema amena. Sema amena. Ambia pembeni yako, unataka Mungu akusamehe, samehe adui yako. Kama husamehe adui yako, Mungu hawezi kukusamehe. Na kama Mungu hakusamehe, hauwezi tembea pamoja na Mungu. Sikia nikwambie, hata kama mtu alikukoseaje, au mwalimu mmoja akatuambia aseme kusamehe ni kukubali kuishi madharau, ni kukubali kubeba mizigo ya dhambi ya wengine, na unasema Bwana, ninakubali nitaibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anasema kwa injili yake ambayo anaiandika Mathayo 11:18 anasema, njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Kwa maneno mengine, mfike na mizigo yenu kwenu, na mimi Yesu nitaibeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa unakutana mchungaji hapendi pasteri wake. Utakutana pasteri naye hapendi mchungaji wake. Utakutana Wakristo biko na teta watumishi yao, watumishi biko na teta wazee yao. Mbingu gani utaenda? Hautatembea pamoja na Yesu na hali kama na hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kutembea na Yesu, unataka kutembea na Mungu, hakikisha umetubu dhambi zako. Na unapoenda kutubu dhambi zako, hakikisha umesamehe wale bote wenye wanakuuzi, wale bote wenye wanakusemaka. Ninaposoma Mathayo sura yake ya 5, Mathayo sura yake ya 5, kekepe anaweza kusomea hii. Mathayo sura 5 ule mstari wa 12, mstari wa 13, mstari wa 10, 11 mpaka 12. Mtu mmoja tusomee Mathayo, nasema 5, 10, 11 mpaka 12. Nani amefika asome? Soma ndugu yangu, Bwana akubariki.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Heri wale wanaoteswa kwa ajili ya haki,
Heri wale wanaoteswa kwa ajili ya haki.
maana ufalme wa mbinguni ni kwao.
Maana wale ndio ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri ninyi wakati watu wanapowatukana.
Aseme, sikia, one pole pole pole. Aseme heri wakati gani? Wakati watu wanapowatukana, wakati watu wanakutukana, sema Bwana Yesu sifiwe, kumbe unanipenda. Alezi.
Heri ninyi
Sema tu nitakuwa nakupigia kwa kwa. Heri ninyi wakati,
Heri ninyi wakati watu wanapowatukana
heri ninyi wakati watu wanawatukana na kuwatesa nyinyi
na kuwatesa na kuwasingizia kila namna ya ubaya
na kuwasingizia kila namna ya uongo. Anasikia?
kwa sababu yangu.
Kwa sababu yangu mimi Yesu.
Furahi na kushangilia,
Mule mwe anasemea bongo, mwe anatukana, fanye nini? Afurahi na ashangilie, kwa
kwa sababu mnaowekea zawadi kubwa mbinguni.
maana mnawekewa zawadi kubwa mbinguni.
Ni hivi walivyotesa manabii walioishi mbele yenu.
Na manabii wa Musa na wengine wote ni vile walitukaniwa. Sikia nikwambie kwamba mtu anapokutukana, anapokusemea bongo, yule mtu amekuogopa na Ni sawa maombi ambao wanafanya kwenyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia Musa, sitaenda na nyie sababu Mungu watu wa vituruturu, na mimi Mungu sipendake watu wa vituruturu. Nikienda na nyie baba maliza nyie bote mteze, hakuna matafiki. Sababu ya nini nawapatia malaika mwende nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alikuwa kiongozi mzuri sana. Maombi yangu ni kwamba mchungaji Estache hapa kwa 8ème CEPAC Bethel awe kama Musa, awe na moyo kama Musa. Msifikiri kwamba ingawaje Musa alikubaliwa na Mungu, watu walimkubali. Hapana. Musa, kumbuka Kora na lile kundi lake walimteta Musa, walimzungumzia Musa vibaya, na Mungu akasema hivi, mnamteta mtumishi wangu. Mungu akafika kwenye baba akafungula budongo na budongo ikabazika. Sikia, pana laana ya kusema wazee wetu, pana laana ya kusema watumishi wetu, pana laana ya kusema baibaji yenu. Nilikuwa siku moja kanisani, nikaona mama mmoja ananifikia wakati wa miaka ya umri. Akasema, mchungaji, mbona unabomola kanisa? Eske uko unaona wale waimbaji wale bafie? Eske unawaona jinsi wanafanya? Eske unawaona jinsi wanajipodoa? Nikamsikiza. Akasema ningekuwa mimi ndio mchungaji ningewatenga wote. Nikasema sasa lakini lazima huko mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine mabinti nao wanafika kwangu, wanasema papa, mtutoshe ule mama ule mzee mule ni mlozi mchawi, ametutesa tunamlota. Sasa sikia nikwambie, mdunia hakuna vizuri. Ukikuwa fie watakusema, ukikuwa mzee watakusema, ukakuwa pastere watakusema, ukikuwa sijui nani watakusema. Mwenye hapendi wamseme ni nani? Mwenye hapendi wamseme akufe sasa ipumzike, hawatamsemaka tena. Mwenye alikatala kusemewa ni mwenye hakuzaliwa. Kama ulizaliwaka tu watakusema, acha waseme. Giza itafika na asubuhi itafika na watanyamaza siku moja wanapoona yale ambayo Mungu atafanya kwenu. Mungu akamwambia Musa, siwezi enda na nyie. Mungu anasema hawezi enda na Mkristo wa Betheli mwenye angali mzapi, mwenye angali nateta, mwenye angali anaiba, mwenye angali anaua. Mungu hataenda naye mu 2025. Sikia sasa, Israeli walikuwa na mchungaji mzuri ambaye ni Musa. Musa akasema, Mungu hapana, haiwezekani. Hata kama ni watu wa moyo mgumu, wengi waliwapaka. Ya kwanza. Ya pili, wengi waliwatosha Misri, aseme wanaenda Kanana. Kumbuka wakati Farao atasikia na Wamisri kwa ulitutosha katika nchi ya Egypte kusudi tumalizie mjangwa, kumbuka haya zitakuwa za kwako. Sasa mie Musa, mimi nakatala, hautabaki. Bwana Yesu asifiwe. Sema kama na Musa, unamwambia Mungu 2025 sitakuacha, nitaenda na wewe. Na Musa anaongeza anamwambia Mungu, kama unasema hautaenda na sie, na sie tutatoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tutatoka tu hapa mpaka saa utaitika kama utaenda na sie. Maana ukienda na sie tunajua hakuna la kutuzuru njiani, na alikufika utapigana nalo. Bwana Yesu apewe sifa na Bwana Yesu asifiwe sana. Mnajua kuko saa watu wawili mu Biblia kwanza bemina reconnaître baliangushaka Mungu kwa kusamba. Mtu wa kwanza ni huyu Musa. Musa anasema, kumbuka tena siku nyingine Musa, Mungu anasema nataka kuangamiza Israeli yote. Musa akasema bongo yako. Hawa watu sasa, Musa alikuwa na akili. Sikia, kama uko kiongozi unahitaji kujua kama uko kiongozi sababu kuna watu. Watu kama haviko hakuna kiongozi. Sasa Musa akamwambia Mungu, unanifanya kiongozi na unaua watu. Ndaongoza nani? Sitaitika Mungu, osilo tani ngali kiongozi, Israeli habatakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anamwambia Musa, anamwambia Mungu, kama sasa unasema utawaua, uende kwanza unifute, uniefase mkitabu cha uzima.
Ukishaniefase pale ndio sasa wausikie. Haya ni maombi ya mzee wa kanisa mzuri. Haya ni maombi ya mchungaji mzuri. Haya ni maombi ya mtumishi mzuri. Mtumishi mzuri hakimbili yake kutenga na kuhukumu Wakristo, lakini anawaombea neema kwa Mungu kila leo. Hivi naombea Betheli neema mpya tangu siku ya leo. Mwenye alifanya dhambi Mungu amsamehe. Mwenye nyumba yake iko na shida, nyumba yake isimame. Mwenye Mungu amkumbuke asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema, Musa umeniconvince. Sina la kusema, okay, je parle avec vous, nenda na nini. Mtu wa pili, ukisoma katika kitabu ya Isaya 38, tunakutana pale habari za mtu mmoja anaitwa Hezekia. Mfalme Hezekia, Mungu ameona kwamba siku yake ya kuishi imeisha. Na Mungu anatuma nabii Isaya uende kwa Hezekia umwambie hataishi tena, lakini atakufa. Sikia, watoto wa Mungu hawabishanake na manabii. Ameleta unabii, usimjali. Wewe sema na Mungu wako, maana unajua namna gani unasimama mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana naalika Wakristo wa Betheli leo, kopesha Mungu kitu asubuhi ya leo. Mwambie Mungu, ninakukopa hii kwa 2025. Kila wakati nitakuwa katika shida, katika magumu, nitakukumbusha neno hili. Isaya analeta ujumbe, anatoka anaenda. Wala Hezekia hakubishana na yeye. Hezekia sasa anaenda, anaingia mchumba yake, anapiga magoti, anamwambia Bwana, iko sawa, umesahau. Kumbuka namna gani nilitembea mbele zako kwa uaminifu. Kumbuka namna gani Israeli ilikuwa inaanza kuabudu miungu. Mimi ndio nilifika hekaluni wakati nimefika mfalme, nikabomoa miungu yote ya Israeli. Sababu ya hii sitike, sitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inasema Mungu akamwongezea miaka ngapi? 15. Akasema Hezekia akamwambia tena Musa, rudia Isaya, rudia rudia mbio, wende waambie Hezekia kwamba hatakufa, lakini namuongezea miaka 15 kwa ajili ya tendo ambalo alifanya leo. Bwana akuongezee miaka 15 tena kwa yale miaka ambayo ulikuwa nayo, sababu Mungu si mzalimu hata sahau kazi na matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wawili nawakumbuka, waliconvaincre Mungu na Mungu akashuka akarudia kwa decision yake na akafanya vile ambavyo waliwaomba. Mfano mstari wa 3 na wa 4 ni habari za wana wa manabii. Wakati wameona nafasi ambayo najifunzia pamekuwa padogo. Sikia niambie jeunesse ya hapa. Niliona president wa jeunesse alisimama pangali, ametoka. Bwana kubariki. Sikia, maoni ya kujenga hili kanisa haitatoka kwa hao wazee, kwa nani? Kwa vijana. Itatoka kwa waimbaji. Ukifika mkanisa unasema mchungaji hana maono, jua wale ndio hawana maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale vijana wakafika wakasema, mbona nyumba itatuangukia hapa? Mbona hatuna nafasi ya kukusanyikia? Wakaenda wakamwambia mchungaji wao ambaye alikuwa Elisha, asema Elisha, sisi tumeona kwamba nafasi hapa pamekuwa padogo, tunakuomba kitu kimoja. Ombi hapa ilikuwa gani? Uturuhusu twende tukate miti tujenge hii hapa nafasi ya kujifunzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, Kristo wa Betheli, leta mti yako kwa hii jengo tuko tunafanya hapa. Usitike kanisa lijae na kuletaka saki ya sima. Usitike kanisa lijae na kuletaka fera beto. Usitike kanisa lijae na haukontribue. Contribue kusudi kazi iendelee mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Elisha akamwambia, ndio watoto wangu mimi nawasikia mwende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ingilikuwa vijana ya leo wangesema tumepata ruhusa, ndio wale watakimbia waende. Lakini walipofika nje, Biblia inasema kwa ile mstari wa 4, eti kijana mmoja akakumbuka akasema, twende sie peke. Twende tuambie papa twende naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakarudia kwa Elisha wakamwambia, baba Elisha, ndiyo tunakushukuru umeturuhusu tukate miti, lakini tunakuomba twende na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana bila wazee hakuna kazi itafanyika. Wazee bila vijana hakuna kazi nzuri.
Sie wote tukiungana, tukienda pamoja katika kazi ya Betheli, kazi ya Betheli haitatushinda. Sifa zimrudi Bwana. Wakaenda pamoja na Elisha. Walipokuwa katika kukata miti, shida inatokea. Chuma shoka inaangukia ndani ya maji. Ha, Biblia inasema shida na tulikopesha. Wakafanya nini? Sababu walienda na Elisha, wakaenda wakamwambia Papa Elisha, oh, chuma kimeanguka, kimeogelea ndani ya maji na ni watu tulikopa. Elisha akamwambia mnionyeshe seni hapa. Biblia yangu inasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Akachonga mti na akatia mti ndani ya maji. Ile mti ndani ya maji ikaemante mti, kumbe inaweza kujiemante na chuma kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mti kageuka kwa kuwa hema, ikakokota ile shoka ndani ya mti. Sababu gani? Sababu walienda na Baba. Nilitaka kusema na kanisa la Betheli, msifanye kitu bila baraza la wazee. Baraza la wazee, msifanye kitu bila mchungaji. Watumishi, msifanye kitu bila wazee. Wazee, msifanye kitu bila wamama na wababa. Wababa na wamama, sie wote twende pamoja na tumwambie Mungu tuko pamoja. Sasa Mungu uende pamoja na sisi. Betheli itapanda juu. Betheli itajulikana mbinguni. Betheli itajulikana Msepake. Betheli itajulikana Mgoma. Sababu gani? Mko pamoja tena mnaenda pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna wakati mwingi wa kusema juu ya kutembea na Mungu faida iko nini, lakini acha nikwambie tu kwamba kutembea na Mungu inashinda huduma. Unajua huduma? Huduma njoo uchungaji, njoo uzehe, njoo ushemasi, njoo uinjilisi na kadhalika. Mwenye anaenda na Mungu anashinda mchungaji mwenye hana Mungu. Mwenye anaenda na Mungu anashinda pastor mwenye hana Mungu. Mwenye anaenda na Mungu anashinda mwimbaji mwenye hana Mungu. Mwenye anaenda na Mungu anashinda mwenye anaenda kutujengea kanisa kama hana Mungu. Mwenye anaenda na Mungu anashinda mfunuaji wa kanisa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakuwa nashangaa wakati nasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 13, ukisoma mstari wa kwanza mpaka mstari wake wa 3, acha tusome usikie namna gani Biblia inasema. Wakorintho wa kwanza, Yohana 3:13 inasema, kwa maana Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa kwa ni kusema Mungu ndio upendo. Kama hauna upendo, vyote vya unafanya ni bure. Ndio maana nimesema kwamba kutembea na Yesu ama kutembea na Mungu inashinda huduma, inashinda utumishi. Kwa nini umtumikie Mungu na Mungu mwenyewe hakukubali? Nilisoma Samueli wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa 20 hadi 23. Neno linasema hivi: Sauli akamwambia Samuel, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimeleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimemwangamiza Waamaleki kabisa. 21, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Sikia 22 na 23. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipendeza sadaka za kuteketezwa na dhabihu kuliko kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama uko nabii, hata kama uko mchungaji mzee, hata kama uko mtumishi wa kanisa, hata kama uko mama kiongozi, kama hautii Mungu hauwezi kutembea pamoja na Mungu. Kutembea pamoja na Mungu inashinda huduma. Kutembea pamoja na Mungu inashinda cheo. Kutembea pamoja na Mungu Inashinda ndoa nzuri. Kutembea pamoja na Mungu inashinda kuwa na watoto. Huko mama mmoja alizaa watoto na anaanza nungunika kwa ajili ya watoto wanamtesa, ni wamwizi, wengine wa maibobo. Mungu akupatie neema uwe na watoto wazuri, utapata watoto wazuri wakati unatembea na Bwana. Kutembea na Mungu inashinda kazi nzuri. Kutembea na Mungu inashinda promotion. Kutembea na Mungu inashinda elimu na masomo. Nabii Mfalme Sauli, unaposomea kitabu ya Mhubiri sura yake ya 12, pale ukisoma ile chapitre yote, anasema kule mwisho mwisho kama hakuna furaha katika kuandika vitabu vingi, ni kuchokesha akili yako bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya ile, hakuna kitu tunaweza kulinganisha na Mungu. Kujulikana na Mungu, kutembea na Mungu inashinda kujulikana na inashinda mafavere mingi. Ndio maana asubuhi ya leo maombi yangu na neno la Mungu kwetu ni kwamba tafuta kutembea na Mungu kwa mwaka wa 2025. Ukitembea na Mungu katika mwaka wa 2025 utakuwa kwako mwaka wa heri, mwaka wa salama, mwaka wa mafanikio na mwaka wa success kiroho, mwaka wa success kiafya, mwaka wa success kiuchumi. Bwana akubariki na Bwana abariki neno lake. Amen.